Zangu.
Ah, tuko salama.
Mko salama?
Yeah.
Kwa majina naitwa Dr. Chloe na niko na dawa kadhalika kadhalika ya kuua, niko na dawa ya kuua mende, niko na dawa ya kuua panya na niko na dawa ya kunguni. Sasa sijui ndugu zangu, dawa moja hapa hivi inatoka shilingi 100. Nikiwa na 300 zako nakupa dawa ya kunguni, nakupa dawa ya mende na nakupa dawa ya panya. Na hiyo ni sure bet, inaua sekunde 2. Wadudu wote wametoka kwenye.
Oh. Ah, sawa, lakini sisi tunaongea mambo yetu, sisi hatuna hizo kunguni kwa nyumba.
Sure jamani.
Yeah, ndiyo kabisa.
Mi najua hizo wadudu hawezi kosa. Yaani kwa ni kawaida hizi wadudu ni kawaida. Msiogope.
Hatuna bwana, hatuna hizo vitu kwa nyumba bwana.
Msiogope. Dawa ni kawaida. Yeah?
Sister, sisi tuna mambo yetu tunaongelea.
Biashara. Kwa nini unataka kuingilia maisha yangu?
Hapana, ni vizuri umalize au kunguni once and for all.
Sasa mimi nikikaa na kunguni kwangu mimi inakuhusu nini?
Wamekutatiza na kwa sana kwa muda mrefu. Hapana, mimi sitaki uteseke ndugu yangu, ndio maana niko hapa. Niko hapa kwa ajili yako. Chukua hii dawa hii, tunaweka tu.
Hiyo ni biashara yako sawa. Usiingilie maisha yangu nakwambia bwana. Pambana na maisha yako.
Kwanza bibi yako nasikia amelalamika sana. Niko na dawa hapa kwanza, hii wakitumia ni ukitumia one take hiyo nayo unakwambia atatoka na ushuhuda, atatoka na ushuhuda.
Acha hizo story bwana. Hao ndio bora wanauza dawa fake.
Niko na dawa hii, niko na dawa hii. Unaona hii ukitumia, ndugu yangu, bibi yako hatawahi lalamika tena. Nimesikia bibi yako akilalamika sana kuwa umtoshelezi, umfikishi kileleni. Hii inakusaidia sana.
Nani kakwambia hiyo?
Au usitake kujua ndugu yangu, lakini najua hii dawa itakusaidia.
Hapo naona that is too much. Unafanya biashara.
Unahitaji na iko sawa, unahitaji dawa, nakusaidia ndugu yangu, nataka kukusaidia, kusaidia tu, nataka kukusaidia.
Ah, hiyo kitu bwana sitaki. Hebu njoo kwanza, njoo kwanza kidogo. Unasema hii kitu hii ni original.
Unajua unahitaji dawa very original, yani hii ukitumia tu saa hii ndugu yangu, nakwambia hata sekunde 5 haziishi.
Hii inafanya vizuri kweli kweli. Eh. Kunguni yote yataisha.
Kunguni wataisha, bibi yako utafikisha kileleni, atatoka na ushuhuda, atatoka.
Mimi nyumbani kwangu sina kunguni, nanunua kwa ajili ya majirani. Lakini nataka nikupe masharti. Sawa? Nataka ni testi dawa kama ni original. Ah.
Hizi dawa bro, utapoteza hela yako.
Hamna, nataka niangalie kama ni fake ama ni sawa. Unasema ni original? Haya, fungua, nataka ulambe kidogo, nitaona kama itafanya vizuri. Unasema ni original?
Nilambe.
Yes.
Ah,
Unasema kunguni wote wataisha nyumbani.
acha mambo yako. Dawa hii inaua dakika 1 hii nakwambia.
Ah, si nataka hivi.
Lakini mimi siamini yake hii kitu.
Wewe ulambe kidogo, hapo mimi nitajua kama inafanya vizuri.
Ah, mbona unataka kufanya hivyo ndugu yangu? Hii ni biashara ujue.
Biashara ndio najua, lakini nataka nihakikishe kwamba ni original ama si original.
Wewe mwenyezi.
Wewe ndio
Sasa nyinyi ndio mnatakiwa muonje, maana nyinyi ndio mna matatizo makubwa yenyewe.
sisi tukwambie bwana, unahitaji pesa, unahitaji pesa.
Shika sasa, shika hapa uonje. Mimi niko kazi ndugu yangu.
Haya, fanya hivyo basi, lamba hapo tuangalie kama inafanya vizuri hapa.
Ah, nyinyi ndio mnatakiwa basi, achana tunayo.
Wewe ndo lambe.
Mimi siunji, achana tu hapo.
Ngoja bwana, fanya kwanza ulambe, tuangalie kama inafanya vizuri.
Au amini nani yako?
Mimi nitanunua. Niko sure nitanunua, nataka nikupromote. Sawa?
Niko sure mnataka nyinyi wote.
Yes.
Hizi mimi nawaambia hizi dawa nauza ni original. Hizi dawa
Lamba
Tutajuaje?
zinauzwa one time.
kidogo kidogo tu, japo kidogo bwana.
Tutajuaje?
Nyinyi ndio mnatakiwa onja wewe, maana wewe unakaa kunishikia hapa kwanza.
Hapana.
Hizi dawa mimi siwezi kuwauzia kitu kibaya.
Kidogo, lamba kidogo hapo.
Kali, unasikia?
Ah, naona iko sawa. Hii iko sawa. Nataka nikupatie.
Hii dawa iko iko.
Hii iko sawa.
Mbona haifanyi kitu?
Hmm? Haifanyi.
Ah, naona, unaona kama nakuwa kama ime
Imefanya, imefanya.
Siamini.
hapa. Unaona?
Dawa iko sawa, nawaambia ndugu zangu, dawa iko sawa, dawa iko sawa.
Hii iko sawa. Hii iko sawa.
Endende na
Imeshakuwa kesi tayari.
Mjini hapa akili mtu wangu. Dawa feki hizi kabisa.